Jamila Sefu.
Hatari. Unaitwa Jamila Sefu.
Jamila Sefu.
Unaitwa Jamila Sefu. Umetokea wapi?
Ndio, nimetokea Kongowe.
Kongowe. Ah, okay.
Ndio.
Uko sawa lakini?
Niko sawa.
Mara ngapi kufika hapa?
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Ndio kwanza mara ya kwanza kufika hapa kwenye huduma hii. Wewe umeokoka?
Ndio. Hapana.
Hujaokoka.
Ndio.
Ni Muislamu au Mkristo?
Ndio, Muislamu.
Muislamu.
Ndio.
Kanisa lizima hili limejaa na Waislamu. Wengi walioingia hapa ni Waislamu. Hili ni kanisa sio la Wakristo, ni kanisa la Wakristo na Waislamu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Fanya mkono wako hivi. Una mtoto wewe?
Ndio yule pale.
Huyu. Huyu hapo ndio mtoto wako. Kwa hiyo umekuja naye. Umeolewa?
Ndio.
Unaishi na mume.
Ndio.
Hongera sana. Naona huna bahati ya biashara na nyota yako imekatwa.
Ndio.
Kila ukishika pesa zinakupotea.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mume wako anafanya shughuli gani?
Dereva anasafirisha mikaa kutoka porini Morogoro kuelekea Dar es Salaam.
Umejaribu kufanya biashara lakini zikawa zinagoma.
Ndio, mpaka sasa hivi nimefungua grosari lakini biashara haiendi kabisa.
Halo? Halo? Sasa nyota yako imechukuliwa. Ona, kuna siku ulimchiti mume wako wewe. Na ulipomchiti mume wako ulienda kukutana na mwanaume ndo aliyechukuaga nyota yako. Unaelewa ninachoongea?
Nakuelewa?
Naongea ukweli uongo? Ukisema uongo nitakwambia siku na tarehe uliochiti. Sisi tuko live mbele ya Mungu. Bwana anafunua. Halo? Halo? Hatudanganyi hapa, tunapeana za uso tu ili watu wapone. Shida yako ni kwamba nyota yako imekatwa, imechukuliwa, na ndio tatizo la wewe kutokuwa ufanikiwi biashara yako, na sio sasa hivi, ni muda mrefu uliokwisha kupita.
Ndio.
Kuna siku ulimchiti mume wako. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Pigie Yesu makofi. Sikilizeni nyie kina mama, muwe makini sana na watu wa kukutana nao. Kuna watu ambao wanaenda kwa waganga, kazi yao wao ni kuja wanajifukia madawa ya kuchukua bahati nyota za watu, wanakuja kukutana na wanawake mitaani, wanawachia mauchafu, wanaondoka na nyota zao. Halo? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo muwe makini na watu kama hawa. Sio unakutana na mtu, na sio mama tu, hata nyie kina dada. Sio unakutana tu na mtu tu anakuambia I love you. Unaanza kulembua, unaanza kulembua. Shetani mkubwa wewe. Yaani wewe kuambiwa tu kidogo I love you tayari usha nani. Muwe makini sana nyie akina mama, akina dada nyie. Sasa angalia kilichotokea kwa dada huyu. Kapita tu nani chobingo mara moja tu kaenda kuyakanyaga. Hii M yako imekatwa, haiko kama ya kwangu. Unaona M yangu mimi ilivyo? Eh? Njoo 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 kuonyesha wewe Rose. Mtoto wa nabii. Uanze kusoma jinsi ya kusoma nyota za watu. Unaona M ya huyu mama? Kaa hivi. Unaona M ya huyu mama? Unaona M yangu ina mshale wa huku, na mshale wa huku. Angalia ya kwake haina mshale wa hivi. Unaiona M yake?
Imekatika.
Umeiona hiyo alama? Nyota yake imekatwa, na kwa sababu imekatwa hiyo inaweza kumsababishia huyu mama afanye biashara ajuavyo, apewe dunia nzima iwe ya kwake, atafilisika mpaka siku anaingia kaburini. Yaani huyu ukimwachia ili chumba chote cha madola, alafu ukaenda Marekani, baada ya miaka 3 ukirudi hapa hana hata 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hii hali ya yani nyota yake, kazi yake inafanya kwa mtu mwingine, yani nyota yake inafanya kazi kwa mtu mwingine. Mbali na hapo, wewe ni mdhaifu pia,
Wa.
unaumwa,
Yaani ndoto za ajabu sana ndo zinanisumbua.
Ndoto za ajabu. Ehe, zinakuwa zinakuotaje? Unaotaje? Hebu eleza.
Asilimia kubwa nikiota nakuwaga sikumbuki.
Geukia hivi. Unakuwa
Sikumbuki yani nachoota.
lakini unaota ndoto za ajabu, zingine za kukimbizwa,
Mm. Ila asubuhi sikumbuki chochote.
asubuhi unakuwa ukumbuki.
Eh.
Ili swala ndio swala kama la yule mama, wanampoteza mtu kumbukumbu. Usikumbuke, maana ukikumbuka utajua jinsi ya kushughulikiwa. Unajua ukikumbuka kitu.